Oh, mume wangu huyo.
Beka mke wangu.
Yaani kitendo tu cha kuwa bafuni tayari nishakukumbuka. Unajua kila dakika zinazopita ndo nazidi kupenda.
Hata mimi kila muda upitao basi fikra zako zinatembea kichwani mwangu. Nakupenda pia mke wangu.
I love you.
Ukimuona mara moja usingizi unapotea. Anacheka peke yake, hakuna anayemwelewa. Kila anayemfuata anarudi na hofu, anavuta kama sumaku, lakini ni hatari. Ukishakaribia sana hakuna kurudi. Usiku ukisikia jina lako usijibu, usigeuke, kivuli kimeshakaribia. Ukigeuka tu yuko nyuma, ukikimbia anakufuata, ukijificha anakupata. Jini Mpauko,
Hampaswi kuwa na wasiwasi au kusema mna adhabu mbele yenu. La hasha. Mbiu hii inawahusu kutaka kuwa karibu na dada yenu, hasa kwa kipindi hiki cha mahali. Anahitaji kupata utulivu.
Utulivu wa vipi mama?
Nina furaha sana kuona binti yangu ametoka kwenye kiota kitakachompa furaha. Hivyo basi, hapaswi kufanya shughuli yoyote ile. Mnapaswa kumlea kwa kila hali ili aweze kupata utulivu pamoja na mkwe wangu Majid.
Mama, kama angelitaka utulivu, singesubiri akaolewa kwenye wakati wako wa kuolewa, akaolewa kwenye jamii yetu.
Jini Mpauko, usigeuke nyuma.
Lako hapa. Chenji yangu hapo narudisha ngapi?
Chenji yako eh?
Jini Mpauko anakuja sasa.
Nimekupatia 5,000 lakini.
Hakuna matata. Mimi shida yangu kubwa ni namba yako ya simu.
Kwa hiyo namba yangu unataka yani ununue au inakuwaje kwaje hapo?
Hapana, uniuzie. Hii pesa nimekupa kwa ajili ya vocha.
Sawa, nipatie simu yako.
Jini Mpauko anakuja sasa.
Hii hapa.
Nashukuru.
Sawa, hamna shida.
Namba yangu inaishia 10.
Haya, mimi naenda.
Tangulia, nitakuja kula.
Haya, sijali, hamna shida.
Mbona sasa kachagua maisha magumu.
Hata hivyo, mimi nalijua jina ambalo amejichagulia kujiita katika nyumba yake. Wewe unalijua? Tutajua.
Ukifumba macho yuko ndani.
Eti anajiita Mpauko. Yule kashazoea ununda na bado anaendeleza ununda wake ule ule. Ila afadhali kaolewa na mwanadamu, maana tulikuwa hatulali kwa fujo zake hizi.
Kwa hiyo mnataka kuniambia kuwa
Jini Mpauko, usigeuke nyuma. Ukigeuka tu yuko nyuma.
Ukikimbia na kufuata. Jini mpauko anakuja sasa.
Wewe wifi. Wifi. Umekuja saa ngapi? Eh? Amekufungulia nani mlango? Wewe wifi?
Mimi hata sielewi, sielewi kabisa.
Makubwa. Uelewi? Mbona unanichanganya? Umeingia ingia vipi ndani? Au shangazi zako wamekufungulia mlango? Nani?
Kimwanya hapa.
Oh, pita, mlango uko wazi.
Mbona mlango umefungwa?
Wewe wifi. Kwani wewe umeingia ingia vipi huko? Karibu. Asante. Karibu.
Asante.
Madam, shikamoo. Madam, kile kijola ulichoniagiza nimekosa. Kwa hiyo kama kuna uwezekano nikuletee kijola kingine, maana sasa vijola vingi vipya vimetoka.
Ukikimbia na kufuata. Jini mpauko anakuja sasa.
Asalamu alaikum habiti.
Alaikum salamu. Habari gani?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mbona uko hapa? Hujaenda kwa uti yako?
Sio mimi tu, hata dada Shuhaina hajaenda.
Shuhaina ana shida.
Shida? Shida gani?
Ukifumba macho yuko ndani.
Basi sawa. Wewe kitafute kilichokuwa kizuri chochote niletee.
Ah, basi haina shida sana.
Haya, karibu.
Ah, asante kwa heri.
Haya, acha mimi nibaki na wifi yangu. Wifi, unajua mimi nachanganyikiwa mwenzio. Yaani kwanza sielewi umefikafika vipi, sielewi umeingieje humu ndani, mlango nimekuta tena umefungwa na kuuliza alikufungulia shangazi yako?
Wifi, kitu ninachokumbuka mimi nilidondoka hapo nje, aliyeniokota kuleta humu ndani simjui, yani sijui
Ulidondoka? Eh. Haya, wifi, twende ndani kwanza.
Unajua dada kiranga chote koma.
Nilikuwa nikisikia tu kuwa binadamu wanaweza kumbadilisha mtu kwa vitu tofauti tofauti, lakini nimeanza kuamini na nimeanza kuvutiwa nao.
Mimi hata sidhani kama binadamu wote wana uwezo huo. Dada tu naona ndo kabahatika kupata mume aliye sahihi.
Nampenda sana Majid, ila ni mume wa dada yangu.
Lakini pia mimi na yeye ni baba mmoja mama mmoja. Sio rahisi kumshawishi, ila lazima nifanye juu chini mpaka nimpate. Majid, Majid, wewe ni wangu. Mimi ndo Shuaina, lazima nikupate tu.
Wewe unanisikia au?
Ndio, nakusikia. Si umesema tunatoka tukaandae chakula kwa ajili ya usiku.
Huyu amekuwaje? Mbona ghafla hivi?
Bila shaka utakuwa umeshazoea kinywaji chetu chekundu. Aya, hebu niambie, ukinywa kinywaji unakumbuka nini?
Ninakumbuka siku ya ndoa yetu.
Ilikuwa ndogo lakini ilifana.
Ilifana vizuri mno.
Aya, kitu gani kingine unakumbuka?
Kitu kingine ninachokikumbuka, niseme sio kitu, ni vitu kama vitatu hivi.
Ndio, sasa vitu gani?
Kwanza namkumbuka yule ambaye aliniita jina kutoka Mr. D akaniita Majid. Lakini sijajua jina lake ni nani, lakini mcheshi mcheshi.
Yule ni kaka yangu anaitwa Amur.
We. Una kaka mzuri sana. Mwingine yule alikuwa anacheza kama Kihindi sio Kiarabu, mweupe hivi mwembamba.
Yule kama anataka kufanana na mimi.
Yes.
Yule anaitwa Shuaina.
Shuaina.
Mm.
Shikamoo.
Marahaba. Haya, umekutana na nini? Maana nakuona kama hauna amani.
Sio amani dada. Huko nilikotoka nimekutana na Mr. D. Yaani utamwona hadi huruma. Yeye mwenyewe ajiita Majid.
Mr. D mume wangu mimi au ni nani?
Mr. D wewe huyo babake Aisha.
We Asma, wewe umemuona wapi? Na umemkuta katika hali gani?
Nimemuona pia, nilimsalimia, nilimchangamkia, lakini yeye tu alionyesha yani kuto kunifahamu kabisa. Na pia sikugundua chochote, ila nilikutana na dada fulani hivi ndo alinielezea kila kitu. Alisema kwamba yuko sawa na ningechelewa kidogo tu, yani mimi angenidhuru in short.
Maskini mume wangu. Amepatwa na nini? Ee Mungu, msaidie mume wangu. Kitu gani kimemkuta?
Basi yule naye pia alinikonga nyoyo. Wengine ni mama. Lakini kwa kakaa pembeni pale anatabasamu tabasamu. Katulia kimya na upole wake, lakini mwenyewe ananesa tu kidogo.
We.
Anashuhudia maharusi.
Vipi lakini familia yetu unaionaje?
Familia yenu ni wacheshi. Wacheshi mno. Na ninatamani siku moja waje kutusabahi. Na wakishakuja kutusabahi na sisi tunyanyue miguu yetu kwenda kuwasabahi pia.
Kwa hiyo unataka tuanze sisi au wao ndio waanze kuja huku?
Vyote vile, lakini ningependa kwanza waanze kuja.
Au sio? Lazima waje kuona babu harusi. Ah, Majid. Una lingine?
Nikuulize wewe.
Habari gani habibi?
Nzuri.
Vipi, mbona umestuka?
Amna dadangu, mikono yako ni ya baridi sana.
Usijali, ni kawaida tu.
Sawa, nzuri. Ila mimi siitwi Habibi.
Wala usipate shida kujitambulisha. Jina lako nalijua tayari. Unaitwa Asma.
Ndiyo, naitwa Asma. Ila umejuaje jina langu?
Usijali, mimi nakujua tayari.
Basi sawa, nisiwe mnafiki dadangu. Wewe ni mzuri sana. Ningependa basi tuwe marafiki.
Asante. Lakini mimi sipendi marafiki.
Kwa nini sasa?
Sipendi tu marafiki. Sawa. Mimi na wewe tutakuwa marafiki. Lakini kwa sharti moja. Usipende kufuatilia mambo ya watu.
Oh, basi sawa. Ningependa basi hata unitajie namba zangu tuweze kuwa tunawasiliana.
Wala usijali, namba yako mimi tayari ninayo. Nitakupigia.
Inaishia ngapi namba yangu?
Si ile 731.
Na umeijuaje?
Nimekwambia usipende kufuatilia mambo ya watu.
Basi sawa.
Nitakupigia.
Jini mpauko, usigeuke nyuma, ukigeuka tu yuko nyuma, ukikimbia na kufuata. Jini mpauko, anakuja sasa. Ukifumba macho yuko ndani. Jini mpauko, jini mpauko, jini mpauko, jini mpauko.
Naomba uache hivyo vyombo na urudi kwenu sasa hivi.
Lakini bosi.
Lakini bosi nini? Huu muda ndio kuingia kazini?
Bosi,
Au unajipangia tu muda kuingia hapa?
Bosi, nilikuwa naumwa na penyewe nimetoka kumeza dawa.
Kuumwa? Kuumwa huko? Hapa ni kazi tu.
Vipi mume wangu? Mbona unaonekana kama hujakubaliana katika hili?
Ni hali nyingi sana ambayo imetokea na mambo mengi yametokea, lakini sijajua ni unazungumzia kitu gani.
Katika hili swala la ndoa, naona kama hujakubaliana nalo, au kama unaona linakukera, ni bora tu uniambie.
Swala la ndoa kweli nimekubali na nimelifurahia na ninapenda, lakini mimi ni mwanaume. Kukaa pasipokuwa na kazi mimi naona kama inanikosti.
Majid, katika hili sidhani kama litakuwa sawa. Hebu ifikiria, tunakula, tunalala, tunavaa na tunaishi tu pazuri. Au kitu gani kingine ulikuwa unahitaji?
Karibu mteja.
Ah, unaniita mteja? Niite mme wangu bwana. Uliza vipi leo unakula?
Koma, nani mkeo?
We Asma, unanifukuzia wateja hapa? Kwani akikuta mume unapungukiwa kitu gani?
Asante. Nilikuwa nataka huyu mrembo ndo anihudumie.
Ala, kumbe.
Halo. Sawa. Ah, sawa.
Sasa mrembo, mimi nalipia chakula alafu utakula wewe kwa sababu nimepata dharura.
Sawa, hamna shida. Ila baadaye tunaweza tukaongea.
Baadaye? Hata sasa hivi tu, maana kule nilichokuwa naenda hakina umuhimu wowote.
We, nimekwambia baadaye, utaniudhi.
Ah, basi sawa. I love you.
Ukigeuka sasa hivi utamuona papo. Jini Mpauko anakuja mbio.
Mimi napenda kuwa na mimi ni play part kama mwanaume. Japo kweli sina wazazi, lakini kuna dada ambaye ananitegemea. Ah, nimechoka pia kuwa Mario. Alafu pia huyo shemeji yangu naye pia njuruku msina.
Mario, njuruku msina. Njuruku msina ndo vitu gani?
Ah, yaani namaanisha kuwa mimi pesa sina na huyo shemeji hana kitu, ni kapuku, pesa hana.
Bila shaka atakuwa yule mwanamke jeuri yule aliyekuja siku ile.
Wewe umemtambua vipi? Ni yeye kweli, lakini wewe umemjuaje?
Nimejua. Okay, sawa, nitafanya kitu kwa ajili yako.
Kweli baby?
Sasa nitafanyaje? Naona mawazo. Kwa hiyo ndio ulikuwa nakukatisha tamaa.
Kwa kuwa utafanya yote kwa ajili yangu, basi niache tunifurahi.
Kuwa na amani ya Mungu jamani. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ni Mpauko yuko nyuma yako, ukigeuka sasa hivi utamuona papo. Jini Mpauko anakuja mbio, ukichelewa kidogo utaingia mtegoni. Taa mzima unajua.